Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na kuna baadhi ya watu wameweza kuandika kwamba NJ yupo Tanzania. NJ yupo Tanzania na za chini kabisa kapeti kwamba NJ apostiwi tu kwenye mitandao ya kijamii. Eti kuna mtu mmoja ameandika kwamba ni kwa sababu Tanasha Donna Oketch alizuia familia ya Diamond Platnumz wasio wanamposti posti sana NJ kwa sababu husida ni nyingi. Kwa sababu husida ni nyingi. Watu wana roho za kwa nini. Kwa hiyo manake watapokuwa na mposti posti, manake watu wabaya wanaweza wakapita naye. So kwenye hii video ambayo Tanasha Donna Oketch aliweza kuiposti siku ya jana, ambayo inamuonesha Diamond Platnumz bwana akiwa na NJ, watu wakasema kwamba msishangae jamani, hiyo video imekuwaje Tanasha Donna Oketch ameweza kuiposti? Je, ni ya zamani au ni ya sasa? Watu wanasema ni ya sasa hivi, na Tanasha Donna Oketch ndio maana tunamuona yupo katika mataifa mbalimbali anazunguka kila siku. Ni kwa sababu anajua mtoto wake yupo kwa baba yake. Unaona bwana, mtoto wake yupo kwa baba yake, kwamba eti Tanasha yule mtoto yuko Tanzania, lakini ndo hivyo haoneshwi wala hapostiwi sana kwenye mitandao ya kijamii. So nikasema hebu acha ni share na nyewe wana 2gether, kwa sababu siku ya jana niliweza kupost ile video, lakini nikasema hii video bwana mimi pia imenichanganya. Je, Tanasha Donna Oketch yupo Tanzania au ni video ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameenda Kenya au imekuwaje yani mpaka hiyo video Tanasha Donna Oketch siku ya jana akaiposti. So kuna baadhi ya watu wanatoa maoni yao kwamba hiyo video ni Tanasha ametumiwa, lakini sasa mkanganyiko ni kwamba Tanasha ilikuwa ni imepita kama wiki moja hivi aliweza kuposti video akiwa na mtoto wake wako kwenye gari, unaona bwana, pale Kenya. So nikasema kwamba Tanasha ametoka zake safari, amekuja amemisi kwelikweli mtoto wake, so akamchukua mtoto wake wakaenda kidogo mtaani huko kwenda kutembea tembea. So manake nikaunganisha na hiki ambacho watu wanakisema kwamba Tanasha Donna Oketch bwana, yule mtoto wake bado yuko hapa Tanzania, kakosa jibu kabisa. Hebu niambie wewe kwenye comment section, unahisi kwamba kila ambacho watu wanakisema eti kwamba huyu NJ yupo Tanzania, je, ni kweli? Kwa sababu bibi Mama Dangote nimepita hapa by the way nikakumbuka ile issue. By the way, Mama Dangote pia hajaipost hiyo video ambayo Tanasha Donna Oketch bwana akaweza kuipost kwenye akaunti yake ya Snapchat. Kitu ambacho nimeshangaa kidogo kwa sababu Mama Dangote anakuaga ni mwepesi sana kuposti hizi video mbalimbali za NJ, lakini kwenye hii hajaiposti. So nikakumbuka kile kitu pia ambacho Mama Dangote aliwahi kuzungumza kwamba NJ amerudi kwao Kenya na mama yake na amekwenda kule kusoma kwa sababu Mama Dangote akasema kuishi na mtoto baba yani mtoto kuja kwa baba kutoka kwa mama ni mpaka afikishe miaka 7 kutokana na sheria ambazo zipo kwamba ni mpaka miaka 7 mtoto ndo ana uwezo wa kwenda kuishi kwa baba, lakini pale ambapo anakuwa mdogo chini ya miaka 7, miaka 6, 5, 4, 3, 2, mtoto hawezi kwenda kuishi na baba, anatakiwa aishi na mama yake. Kwa Mama Dangote akasema kwamba amerudi Kenya na shule alianzia hapa Tanzania kipindi kile ambapo Tanasha Donna Oketch amekuja Braban International School, na akasema kwamba ile shule pia hata Kenya ipo, kwa hiyo mtoto ataenda kule kusoma. Kwa hiyo maana yake Mama Dangote alisema hivyo kwamba mtoto yuko Kenya, lakini kwenye hii video ya jana watu wameibua maoni yao na kudai kwamba hapana, mtoto yupo Tanzania. Sasa sijui wewe unasemaje mwana 2gether. Hebu niwekee comment yako hapo chini na sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Tuangalie jamani video.
Running wild.